Ulikuwa ni unabii, sasa hivi umetimia. Umerudisha tabasamu langu usoni, umerejesha na furaha yangu moyoni, umenijibu kwa wakati nisiyodhani. Baba, umejua kunifurahi, niliyeitwa laana nimefanyika baraka, niliyeonekana sifai, umeniheshimisha, umenipa sababu ya kujidai na kukutukuza. Baba, umejua. Tuimbe wote, twende, sema Baba, Baba, Daddy, oh, Daddy, Baba, nitakusifu. Twende, Baba yangu, Baba, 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 umenifuta machozi. Daddy, oh, Daddy, Baba, Baba. I love this verse. Father to the fatherless, look what you done for me. You've done for me. You wipe the tears from my eyes, Lord. Look what you done for me. Yeah. The chain and the shackles that me bound, you have cut it all away. Oh, what a life, a beautiful life you've given me. Baba, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele. Kweli Baba, Baba yangu, tuimbe wote. Baba, umenifuta machozi. Daddy, oh, Daddy, kweli Daddy, nitakusifu kwa mara ya mwisho. Baba yangu, Baba Yesu, umenifuta machozi yangu Baba, kweli Daddy, oh, Daddy, Daddy, kweli Baba, Baba nitakusifu milele. Amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Yesu amenifanyia peace. Yesu amenifanyia peace, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia. Twende wote. Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, kaondoa huzuni yangu, kweli Yesu amenifanyia. Kweli huyu Yesu kweli huyu Yesu kweli kaondoa huzuni yangu, kanifanyia. Wote, kweli huyu Yesu kweli amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kweli kanifanyia amani. Furaha aliyonipa sio kama ya ulimwengu, amani aliyonipa sio kama ya dunia hii. Yeye ameniganga moyo, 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 yeye ameniganga moyo. Amani aliyonipa sio kama ya Furaha yako, oh, yu Yesu amekupa furaha, amekufanyia amani, amebadilisha machozi yako yamekuwa ni furaha yako. Oh, yu Yesu amekupa furaha, amekufanyia Mungu wa baraka. Kweli huyu Yesu kweli kaondoa huzuni yangu, kweli kanifanyia. Kweli Mungu wa baraka.
Magonjwa, kila aina ya umaskini katika familia hii mpya ambayo imeanza katika jina la Yesu Kristo. Bwana mabwana, mfalme wa falme, tukibariki kazi zao, tukibariki biashara zao, tukibariki watoto wao, tukibariki mipango yao, tukibariki chochote ambacho Bwana atakifanya katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunakushukuru. Ndoa hii itakuwa ni ya mfano, ndoa hii itakuwa ni ya kuigwa, tukikataa kila aina ya kijicho katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, tunakikataa kila aina ya uharibifu katika ndoa hii Bwana, katika
Au akae kimya milele. Nadhani kwa sekunde hizo kama kulikuwa kuna mtu tungekuwa tumeshamsikia. Naomba kanisa tumshangilie Mungu. Naona hakuna vimeo. Amen. Sasa naomba Joel umgeukie mwenzako na Peace umgeukie Joel. Vigelegele vichache kweli mndani. Au kuna wajumbe humu? Haya Joel, sasa ili tujue bwana tusije tukawa tumeuziwa mbuzi kwenye gunia. Naomba taratibu kabisa unveil Peace. Ninaomba wakati unamvika pete, naomba unyanyue mkono wako. Wakati unamvika pete utarudia maneno haya. Kwa moyo. Hallelujah. Amen. Tumemaliza zoezi la certificates. Ninaomba wachungaji, kama kuna wachungaji hapa wa kanisa ambako wanatoka Peace na wa kanisa hili hapa, ninaomba mje hapa mbele tuweze kuomba kwa ajili yao. Pastors, please. Kama kuna mchungaji mahali hapa, nina yake. Ameconfirm kwamba jamani mzigo ndio wenyewe. Amina. Hebu mabinti tumshangilie Mungu kwa vigelegele. Yes.
Nianze kwa kuongea machache. Mara nyingi mtu ukimuuliza kwamba kwa nini unataka kuoa au kwa nini unataka kuolewa, zipo sababu nyingi ambazo mtu anaweza katoa.
Wakati huo ninaomba maharusi muweze kuketi pamoja na wageni waalikwa, naomba
Rahisi sana. Kwa sababu mtazamo wetu mara nyingi tunaingia kwa sababu ya mimi. Kuna umimi mwingi sana ambao umefungamanishwa na suala zima la ndoa. Nina matakwa yangu mimi, nina matarajio yangu mimi. Kuna namna ambavyo mimi nimeamua au nimezoea lifestyle yangu kuwa. Kwa hiyo hata wewe unapoingia kwenye ndoa ujue kabisa kwamba kuna
Kuvisha pete, ninaomba wasimamizi muandae pete. Naomba Joel aishike pete atakayomvisha. Naomba microphone. Peace, naomba uwe tayari kupokea pete.
naolewa, nilikuwa natarajia mke wangu. Yaani una orodha ndefu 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 kiasi kwamba mtu akikuuliza hivi, Mungu akikupa mtu kama huyu, wewe kwanza unastahili kuwa naye. Kwa sababu ni kama umeolewa na malaika Gabrieli. Ukimuuliza mwanaume matarajio yako, ana orodha ndefu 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 ndefu. Lakini ukiwa na zero expectations, ukiwa na zero matarajio, hakuna disappointment. Kikitokea jema unamshukuru Mungu. Likitokea kukufurahisha unafurahi. Lisipotokea uliokuwa unatarajia vile vile una amani tele. Ninatamani mtu angeniambia hili na mimi wakati ninaingia kwenye ndoa, maisha yangu yangekuwa mepesi sana. Ila inabidi nijifunze na nipambane kwa miaka 15 mpaka kufika level ambapo nimekuwa zero expectations. Sasa hivi nina amani, yani haijalishi, yani mimi nikimkuta nina amani. Yaani amke na mudi nzuri. Yaani malaika anajaribu kuniambia mama tulia, kuna sababu. Hapana, nyie hamuelewi. Mimi ndo namuelewa mume wangu. Roho Mtakatifu anajaribu kunituliza, sitaki. Lakini nikaja kujifunza mara nyingi yanakuwepo maelezo, tena maelezo yanayoeleweka kabisa. Hebu Mungu akupe moyo wa utulivu. Mimi nilikuwa na hivi ni mwanasheria, nilikuwa mwendesha mashtaka mimi mwenyewe, afu hakimu mimi mwenyewe. Sasa issue ya wakili mtetezi namwachia Bwana Yesu amtetee, ila mimi nachukua role ya hakimu na mwendesha mashtaka, yote ni mimi, kofia zote ni za. Kwa hiyo kuna ile mahakamani kunaitwa examination in chief, kuna cross examination, yani maswali yote nayauliza mimi. Mtuhumiwa, apostle watu kakaa pale. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Apostle, mke wako amebadilika siku hizi. Inawezekana niko hapa najifagilia jamani, yupo hapa mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndoa ni wito. Ndoa ni wito. Wito wa kwanza wa muumini ni ule wito ambao uliitikia kumfuata Yesu. Huo ndio wito wa kwanza. Wito wa pili wa muumini kwa wale ambao mtaoa na kuolewa kama Peace na Joel ni ndoa. Yaani nina amani kabisa na kusema hili kwamba hata kama Mungu asipokuita kwenda Tunduru au Tandahimba kumtumikia Mungu, ukiingia katika wito huu na ukaufanya utimilifu, wewe ni zaidi ya mwinjilisti yule ambaye anaacha kila kitu na kwenda kule. Huu ni wito. Ndio maana nasema ni kwa ajili ya Mungu, si kwa ajili yetu.
Basi niombe wazazi tafadhali, baba na mama, tuweze kupata picha.
Ninaomba urudie maneno haya. Kwa moyo wangu na kwa alama ya pete hii,
Kwa moyo wangu na kwa alama ya pete hii,
ninakuchukua wewe Joel Azaria Lwaga
nakuchukua wewe Joel Azaria Lwaga
kuwa mume wangu halali wa ndoa,
kuwa mume wangu halali wa ndoa,
kukuheshimu na kukutii siku zote za maisha yangu,
kukuheshimu na kukutii siku zote za maisha yangu,
katika hali zote za maisha,
katika hali zote za maisha,
mpaka kifo Kitakapotutenganisha.
Mpaka kifo kitakapotutenganisha.
Ee Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Amen. Amina. Hebu tumshangilie Kristo kwa ajili yao. Sasa alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Na wawili hawa wameunganishwa leo katika ndoa.
Wangu na kwa alama ya pete hii
Ninakuchukua wewe Peace Robert Magere
ninakuchukua wewe Peace Robert Magere
kuwa mke wangu halali wa ndoa,
kuwa mke wangu halali wa ndoa,
kukupenda na kukutunza
kukupenda na kukutunza
siku zote za maisha yangu,
siku zote za maisha yangu,
katika hali zote, mpaka kifo kitakapotutenganisha.
katika hali zote, mpaka kifo kitakapotutenganisha.
Ee Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Amen. Amen. Ninaomba, naona amegoma kunyanyuka.
Bariki katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba kwa ajili ya maisha yao, tunaomba kwa ajili ya familia yao katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu Bwana, ndoa hii ni njema, ndoa hii ni takatifu, familia hii ni njema, watu hawa wamebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu Bwana, jambo hili wewe umelianzisha.
You have given me victory, I will lift him higher. Jehovah, I will lift him higher. You have given me victory. You have given me victory. Higher, Jehovah. You have given me victory. Higher, Jehovah. You have given me victory. I will
Tuseme amen. Amen. Jamani, vigelegele havitoshi. Naomba maharusi msimame. Kule nyuma sija wenu Bwana na Bibi Lwaga. Amen. Amen. Joel, congratulations. You may kiss the bride. Amen. Mmebarikiwa sana. Basi wakati huu Joel atatuongoza katika wimbo wakati tunatoa sadaka. Chombo cha sadaka kiko hapo. Karibu sana Joel. Maharusi, naomba mtizamane, mgeukiane. Ninayo furaha.
Huzuni yangu kanifanyia amani.
Basi tunaomba wachungaji tuweze kupata picha. Mtaniruhusu niweke ukimya kidogo kwa kuwaomba worship team washuke hapo waweze kupiga picha na mwenzao Joel. Ni timu moja na hawa ambao wamekuwa wakihudumu hapa, kwa hiyo waweze kupata picha ya pamoja, alafu tutakuwa tumemalizia kwa ile zoezi fupi tu hapa kanisani. Tafadhali chukueni nafasi mara moja. Haya, cheza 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 namna hiyo. Wakati wanatoka wamependeza, cheza namna hiyo. Haya, Joel Lwaga. Tunawasindikiza namna hiyo sasa. Haya, sifa. Haya, vigelegele, vigelegele.
Sasa taratibu. Utaanzia wapi? Baadaye usikose. Zile pale mbili za ila nyingine imeandikwa double. Haijaandikwa worship team, imeandikwa movie, ibidi ni subiri hapo.
Nimekubali hapa na nyonga kinyamwezi.
Shenzi.
Yuko hapo chini.
Juzi naambia mwasibu wa pale pale Yeye.
Mbuyu safari Mimi nashuka, namalizia tu kupiga picha hizi dakika 0 nashuka.
Ile tu gari unapiga 100. Nipe kitambaa mwana. Naomba kitambaa. Shaloa. Come on.
Bro, kama
Naomba bro, naomba saa. Hii kitu isitokeze hii.
Endelea kidogo.
Ah, hii ikitokeza tutazingua kitu. Kidogo sana
Sasa kidogo. Eh, si ndio maana ni bounce sasa mwanangu. Mungu anaruka
hii. Na gari ya Alan. Eh. Ah, hiyo ya maua maua. Hiyo ya picha. Siwezi panda hiyo inahisi. Anataka kupanda. Ah, ilikuwa tupigie picha huku. Tunapiga tu hapo chini tunataka. Alpha ndio hapo ya wadada hiyo. Alpha ndio hapo. Eh. Hapo wanaume wanaondoka na gari ya po. Niwa. Ambazo hazijasainiwa ipo Saidi Abdalla. Unasikia kidogo? Kuna kadi zinatakiwa zisainiwe na mzee. Kwa hiyo ya Saidi ni
Nadhani tayari Mike.
Ya, nataka nipige sasa.
Eh, mimi naenda kula pizza na Mike location.
Uondoke hapa ufanye usafi.
Sasa wote mlioko hapo mnaniziba, like nataka nipige tu picha dakika 0 alafu niwaache.
Kwa wapi?
Wewe unachukua video? Hebu dakika 0, naomba niwapange hapa. Kwa mtindo.